Yangu Muislamu, maudhui yetu ya leo katika wasia wa Ijumaa ni kujihusia mimi nafsi yangu na kukuhusia ndugu yangu unayenisikiliza ya kwamba at-takhbib baina az-zawjaini ni haram, ni katika mambo ambayo husababisha laana, ni katika mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hayapendi. Iwe unayemwambia aache mke ni mtoto wako, iwe unayemwambia aachwe ni binti yako, iwe unayemwambia aache mke ni rafiki yako, iwe unayemwambia aachwe ni rafiki yako wa kike, namna itakavyokuwa ni haram. Ni uzuri watu waachwe wenyewe, waishi, watafautiane wenyewe, waachane wenyewe, lakini usitie ulimi wako katika kusababisha watu kama wale kuachana. Hata kama utaona mke ana kasoro zake, waache. Hata kama utamuona mume ana kasoro, waache. Ikiwa mke ameridhika kasoro za mumewe, wewe za kusumbulia nini? Na ikiwa mume ameridhika na kasoro za mkewe, wewe za kusumbua nini? Kwa nini kasoro zile zikusumbue wewe, zikukere wewe, wakati mwenyewe yule mwenyewe haswa ambaye yuishi naye ameridhika na kasoro kama zile? Nitawatolea hadithi ya mwisho kumaliza maudhui yetu ndugu zangu, hadithi ambayo ina makali kwa baadhi ya ulamai. Hadithi hii tutakayoitoa ulamai wamekhalifiana pakubwa. Ibn Hazmi katika Al-Muhalla ameisahihisha, Al-Imam An-Nawawi katika Talkhis ameisahihisha, Al-Imam An-Nasai ameidhuufisha, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal amesema hadithi hii ni munkar. Zile ikhtilafu za ulamai katika hadithi hii, na ulamai katika kuisherehesha hadithi hii pia wametofautiana. Bwana mmoja amekuja kwa Bwana Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna mraati la taruddu yada lamisin, mke wangu haregeshi mkono wa mwenye kumshika, haregeshi mkono wa mwenye kumgusa. Ulamai wametofautiana. Je, ni nini maana ya kwamba haregeshi mkono wa mwenye kumgusa? Wengine wasema akhlaki zake zilikuwa ni mbaya, wengine wasema ilikuwa hakatai jambo akiambiwa, na kuna sherehe nyingi za masala kama haya. Lakini ulamai wamekataa kitu kimoja, wamekataa kwamba huyu mwanamke ni mzinifu, kwa sababu kama ni mzinifu ingelikuwa hii hukumu aliyoitoa Mtume ingelikuwa yapunguza kiasi fulani katika martaba ya utumi. Huyu bwana amwambia Mtume, inna mraati la taruddu yada lamis. Mtume akamwambia taliqha, muate. Yule bwana akamwambia la asbiru anha, siwezi kumwata, nampenda, na hofia nisije nikamwacha akaolewa na mtu mwingine, nikaungulika moyo ya Rasulullah, ikawa sina raha. Mtume akamwambia istamti biha, basi kama huwezi kumwata kwa sababu wampenda, endelea kuishi naye, ustarehe naye. Hadithi imo katika Sunan ya Alimamu Abu Daud. Lakini tunachokizungumza hii hadithi, istishhadi yetu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana alipokuja akaeleza kasoro za mkewe, Mtume alimwambia muache. Alipomwambia siwezi ya Rasulullah, Mtume hakumwambia lazima umwache. Mtume alimwambia maadamu umeona kwamba ndiye mke unayetaka kuishi naye, endelea kuishi naye. Na ndio namna hii ndugu zangu watukufu wa Islam, ikiwa mke amuona mumewe ana kasoro, mathalan mume hawajibiki katika baadhi ya mambo, mume ni mchafu, mume ana kadhaa na kadhaa, lakini binti yako, mamangu au babangu, binti yako ameridhika aishi na yule mume kwa kasoro zile zile, amearidhika aishi na yule mume kwa umaskini ule ule, usiingilie ndoa yao, waache wenyewe. Yule binti akiamua kutoka atoke, kwa kuwa yeye mwenyewe ameona sasa nastahiki kutoka. Basi namna hiyo hiyo, ikiwa mzazi wangu, mtoto wako wa kiume mkewe ana kasoro, ikiwa kijana mwenyewe ameridhika huyu ndiye mke, usiingilie. Utakazoziingilia wewe zile kasoro kubwa kubwa, ni mke sasa yuwa khalifu, watoka nje ya ndoa. Lakini ikiwa ni mambo ya kwamba hajui kupika, ni kadhaa, yuanuka mdomo mathalan, hajui kujipamba, hayo ni mambo watu hufundishana, watu huelezana. Na ikiwa mwenyewe ameridhika huyo huyo mke ambaye kwamba hajui ni mchafu, huyo mke ambaye hajui kupika mwenyewe kama ameridhika kila siku atanunua chakula hoteli, waje wale na mkewe, huna haki ya kuingilia masala kama hayo, ila ikiwa ni sababu ya msingi ndio sheria imekuruhusu uingilie.